Sauti ya mwanamke mara nyingi haisikiki kwa kelele, lakini hutembea kimya kimya, ikibeba maamuzi makubwa, amani za mataifa na mustakabali ya dunia. Kwa miaka mingi, meza za maamuzi duniani zilizungukwa zaidi na wanaume, lakini taratibu wanawake wakaanza kusogea karibu na meza hizo, si kwa nguvu ya sauti, bali kwa nguvu ya uwezo. Leo wanawake katika diplomasia si watazamaji tena. Wao ni wajenzi wa mahusiano ya dunia, wapatanishi wa migogoro na sauti zinazobeba matumaini ya milioni ya watu.
Kwanza najivunia kuwa mojawapo ya wanawake wachache ambao nilipata uteuzi kuwa balozi kupitia mwanadiplomasia namba 1. Sisi wanadiplomasia tunasema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndio kiongozi wetu kwenye kutangaza na kueneza na kuitambulisha diplomasia ya Tanzania nje ya mipaka nchi yetu. Kwa hiyo kulingana na mwanadiplomasia namba 1, nadhani sasa hivi Tanzania imeshika nafasi ya juu kabisa katika kuendeleza diplomasia yake kimataifa. Na sisi kama wanadiplomasia kwa kweli tunajivunia. Na mimi kama mwanamke, kama kiongozi kwenye wizara hii ya mambo ya nje, nadhani nina jukumu la kupeperusha bendera ya diplomasia juu kabisa kwa nafasi hii niliopewa kipindi hiki. Na ukiangalia ndio ni diplomasia ni huko nyuma pengine kwa kuna dhana ambayo imejengeka kwamba ni eneo ambao wanaume wanatamba zaidi. Lakini kwetu sisi Tanzania hivyo sivyo. Kwa sababu kwanza kuna wanawake mahiri ambao wamepita kwenye matanuru ambao wamepikwa wakaiva kidiplomasia, ambao sisi ndio wametufundisha diplomasia, akiwemo Mama Liberata Mulamula ambaye ni balozi, lakini pia amewahi kuwa mtumishi wa Wizara Mambo ya Nje toka ngazi ya chini mpaka sasa hivi amekuja kustaafu kama balozi, lakini pia ameshashika nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo kupitia njia walizopita wao, kupitia mienendo yao, sisi wa Tanzania tunajivunia kama wanawake wakati huu ambapo tunaendeleza nchi yetu, lakini pia tunaongozwa na rais wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Kwa hiyo yeye kama mwanadiplomasia namba 1 naye anapita kwenye zile zile njia ambazo wanadiplomasia namba 1 waliotangulia, akiwemo baba wa taifa. Alifungua milango mipana sana kwa diplomasia ya Tanzania kuenezwa pamoja na wanawake. Kwa hivyo na yeye anapita kwenye milango hiyo hiyo na kwenye nyayo hizo hizo anafata katika kuangalia kwamba Tanzania pia tunaongozwa na wanawake mahiri kwenye masuala mazima ya diplomasia. Kwa hiyo kama kuna mwanamke yoyote yule ama binti mdogo ambaye bado yuko shule na anatamani sana kuingia kwenye mawanda mapana zaidi ya diplomasia, ni jambo la muhimu na pia lisimkwaze ama kumuogopesha. Hii ni dhana pana ambayo sasa hivi tunajaribu kuwaambia hata wanafunzi mashuleni kwamba ni kazi ama ni mwendelezo wa masuala mazima kabisa ya siasa za kimataifa. Changamoto ni zipo kama vile ilivyo kwenye taaluma nyingine yote, kwa sababu diplomasia ni taaluma. Changamoto zipo. Nadhani kwa sisi wanawake, labda ninaweza nikajizungumzia mimi, mara nyingi unakuta labda familia unatumwa nje kwenye utumishi wa nje, lakini familia haiko na wewe. Tumeweka mifumo mizuri kwa ajili ya kuwezesha wanadiplomasia wachanga ama wanaobobea ambao ni wanawake, ili kuweza kwenda kufanya utumishi wa nje ya nchi ambao ina support ama inawezesha pia kwenda na familia zao. Kwa hiyo unakuta kama mwanafamilia hawezi kuungana na wewe kwa sababu moja au nyingine, basi tunajaribu kama wizara kuingilia kati na kuangalia nchi ambayo mwenza wako anaweza akaenda na wewe, ili kwa ajili kama mwanamke uweze kuweza kufanya shughuli zako, lakini pia bila kusahau kufanya majukumu yako mengine ya kifamilia. Lakini Tanzania pia tuna sauti, tukisema ulimwenguni tunasikilizwa. Kwa hivyo yule mwanamke aliyoko nyumbani anayenisikiliza sasa hivi, ama mfanyabiashara lakini anataka kuvuka viwango vya biashara aende kimataifa, basi asiogope. Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje tupo, tutamshika mkono, lakini pia tutamfungulia milango ili na yeye aweze kutembea kwenye nyayo ambazo za mwanadiplomasia namba 1 kutangaza nchi yetu kimataifa.
Kila mwaka tarehe 24 Juni, Dunia huadhimisha siku ya wanawake katika diplomasia, ikiwa ni kutambua mchango mkubwa wa wanawake katika kuunganisha mataifa na kujenga amani. Tanzania imeendelea kuandika historia kupitia wanawake waliovuka mipaka ya kawaida, wanawake waliosimama mbele ya dunia wakiwa na jina la Tanzania mioyoni mwao. Kutoka kwenye vyumba vya mazungumzo ya kimataifa mpaka kwenye majukwaa ya Umoja wa Mataifa, wanawake hawa wameonyesha kuwa diplomasia si nguvu ya mamlaka pekee, bali ni nguvu ya hekima, uvumilivu na ubinadamu.
Tanzania tuna bahati ya kipekee kwenye tunapozungumzia ushiriki wa wanawake, na mwanadiplomasia namba moja katika nchi yote ni kiongozi wa nchi. Kwa maana yake kwa sasa, kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, mwanadiplomasia namba moja ni mwanamke, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kuonyesha kwamba sasa juhudi za kidiplomasia za Tanzania zinaongozwa na mwanamke. Na mimi nikizungumzia katika engo yangu ya diplomasia ya uchumi, katika mtizamo huo, maana yake juhudi za diplomasia ya uchumi, na hata ukiangalia diplomasia ya uchumi katika miaka 5 ya Mheshimiwa Rais imepaa. Hata hii dhana nzima ya diplomasia ya uchumi ni dhana ambayo tuseme mlezi wake na mfadhili wake au tuseme mtu ambaye anaipigania ni Mheshimiwa Rais. Lakini ukiachia mbali ngazi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kama mwanadiplomasia namba moja, ukiangalia wanadiplomasia wanawake katika nchi muhimu kiuchumi, kwa mfano balozi wetu nchini Marekani ni Balozi Dr. Elsie Kanza, ni mwanamama, na Marekani ni katika nchi yenye uchumi mkubwa kuliko nchi zote duniani, na juhudi zote za kuimarisha diplomasia na hasa diplomasia ya uchumi pale Marekani inaongozwa na mwanamama. Ukienda katika nchi nyingine za Ulaya, kwa mfano ukienda nchi kama Uholanzi, na Uholanzi ni kitovu kimoja kikubwa cha uchumi hasa kwenye eneo la biashara ya matunda, maua, mboga mboga. Ni balozi wetu pale Mheshimiwa Balozi Carol Chipeta ni mwanamama, anafanya kazi nzuri pale Uholanzi. Ukienda katika nchi kama Sweden, Sweden katika zile nchi za Nordics ni nchi moja muhimu sana kwenye masuala ya uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo unaona balozi wetu ambaye sasa amepelekwa kule nchini Sweden, ni balozi Mheshimiwa Swaiba Mndeme, ni mwanamama. Na ukienda nchi kama Austria, ambaye Austria ni kitovu hasa cha ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Ukienda pale Austria, balozi wetu Balozi Naomi Aziz ni mwanamama. Ukienda kama Geneva hasa kwenye ushirikiano wetu na mashirika ya kimataifa, aidha mashirika yanayohusiana na shirika la biashara duniani na mashirika ya viwanda na vitu kama hivyo, naibu balozi pale Mheshimiwa Balozi Hoyce Temu ni mwanamke. Ukienda sasa, ukija ndani ya wizara yenyewe, unajua wizara imepangwa katika idara mbalimbali, zikiwemo hizi idara naita idara za kijiografia ambazo ndio zinasimamia mahusiano yetu ya kibalozi. Ukiangalia zile idara ambazo zinasimamia nchi nyingi na nchi zenye nguvu za kiuchumi, ziko idara mbili. Idara ambayo inasimamia ushirikiano wetu na bara la Ulaya na Marekani, na kwa sasa kaimu mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani, aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani alikuwa ni Balozi Swaiba Mndeme ambaye sasa amepelekwa Sweden, ambaye amepewa jukumu hilo sasa la kukaimu idara ya Ulaya na Marekani ni mwanamama mwingine anaitwa Bibi Ellen Maduhu. Ukienda idara nyingine muhimu ni idara ya bara la Asia na Australasia, yani nchi zote za Asia mpaka kule Australia, ambaye ni mkurugenzi wa hiyo idara ni Bi Felista Rugambwa, mwanamke. Katika sekta ya kidiplomasia, mimi ningeomba wakina mama wasio na mashaka. Tuna wakina mama wa mfano, kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe, kama nilivyosema, mabalozi ambao tayari wanahudumu nchi yetu katika nchi mbalimbali, hata nchi ya India sijataja, Mheshimiwa balozi wetu nchini India pia ni mwanamama, na India ni uchumi mkubwa pale tuna Mheshimiwa Balozi Anisa Mndeme. Kwa hiyo wakina mama wasiogope, hii ni fursa yao, huu ni wakati wao. Wakati ambapo Mheshimiwa Rais ni mwanamama, ni yeyote ambaye ana nia kuingia kwenye diplomasia ambaye ni mwanamama, wakati ni sasa.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, licha ya maendeleo yanayoonekana duniani, wanawake bado wanawakilisha chini ya theluthi moja ya mabalozi na viongozi wakuu wa diplomasia duniani. Hii inaonyesha kuwa safari bado ipo, lakini pamoja na changamoto hizo, idadi ya wanawake wanaoingia kwenye uongozi wa kimataifa imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka.
Hii siku ya wanawake katika diplomasia imeanzishwa na Umoja wa Mataifa. Mtakumbuka kuwa Umoja wa Mataifa wakati unaanzishwa, mkataba ule wa kuanzisha Umoja wa Mataifa unaitwa UN Charter kwa Kiingereza mwaka 1945 haukuzingatia nafasi ya mwanamke katika masuala ya diplomasia. Na ukisoma kuna waandishi wanaosema kwamba katika hiyo siku wanapitisha ule mkataba, kati ya watu wote waliokuwepo kwenye huo mchakato walikuwepo wanaume 850 na wanawake 4 tu mwaka 1945 huko New York. Kwa hiyo ukisoma waandishi wanaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambapo mwanamke aliachwa nyuma kwenye masuala ya diplomasia, lakini tu sio kwenye diplomasia, kwenye masuala ya uongozi, ya kutengeneza sera, na ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 1995 wakapitisha ule mkataba wa Beijing au azimio la Beijing ambalo linaitwa Beijing Platform of Action, ambapo Mheshimiwa Gertrude Mongella alikuwa ndo kiongozi wa huo mchakato. Hapo sasa ndo uhamasishaji wa mwanamke kuwekwa kwenye ngazi, kuwa na nafasi kwenye ngazi ya maamuzi, ya uongozi, ya kutengeneza sera, ndo uhamasishaji ulipoanza. Lakini nchi nyingi zikawekewa, I mean, Umoja wa Mataifa ukaweka vigezo au ukaweka nchi zifikie kiasi fulani ili na wanawake at least wao wanapata hizo nafasi. Ndio mnaona kwenye bunge, kwenye nafasi za uongozi kukawa na percentage fulani ambayo kila nchi inatakiwa iwekwe, na kila nchi inakuwa inapimwa kuangalia ni kwa namna gani mwanamke nchi fulani au serikali fulani imewezesha mwanamke katika hayo maeneo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo huyo umo humo ndani kwenye hiyo Beijing Platform of Action ndo nafasi zote zikawa za uongozi. Ukisha kuwa uko kazini, uko kwenye nafasi yoyote, unapimwa mwanamke umefikia level gani. Lakini sasa Umoja wa Mataifa ukaona kwamba mwanamke hata kwenye masuala ya kidiplomasia mwanamke bado yuko nyuma. Kwa hiyo mwaka 2022 wakapitisha azimio, Umoja wa Mataifa ukapitisha azimio ya kuwepo na siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 24 Juni kila mwaka. Lakini kabla ya hapo kwenye ile SDG, malengo ya maendeleo ya kimataifa, ile lengo namba 5 linalenga usawa wa kijinsia, na lengo na target namba 5.5 linataja kabisa wanawake wawepo kwenye uongozi. Kwa hiyo huo mwaka 2022 ndo hapo sasa hiyo siku ikaanzishwa, na lengo lilikuwa ni kuhamasisha nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa waweze kuwatambua wanawake na kuhakikisha kwamba wanashika hizo nafasi za uongozi, ambapo wenyewe walikuwa wanalenga kwenye zile leadership. Kwenye diplomasia tunaanzia huku chini kama maafisa, lakini walikuwa wanalenga mabalozi, labda kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro, kwenye masuala ya ulinzi wa amani duniani, wanawake nao waweze kushirikishwa. Kwa hiyo ndo chimbuko la siku ya wanawake katika diplomasia.
Na ndani ya Afrika, Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi zinazotoa wanawake wenye ushawishi mkubwa katika diplomasia ya kimataifa. Lakini nyuma ya vyeo hivi kuna maisha halisi. Kuna wanawake waliolazimika kuwa mbali na familia zao kwa ajili ya kulitumikia taifa. Kuna waliopambana kuthibitisha uwezo wao kwenye meza ambazo hapo zamani hazikuamini sauti ya mwanamke, na bado wakaendelea kusimama kwa utulivu, kwa heshima, kwa uzalendo.
Ya, familia na kazi, wakati naanza Kazi Wizara ya Mambo ya Nje ndo nilikuwa nimeanza pia familia. Nilitoka shule, chuoni, nikawa nimeolewa. Kwa hiyo ule mwaka wangu wa kuolewa ndo huo, na mwaka wa kwanza nilipoolewa, ndani ya mwaka mmoja ndo nikawa nimeanza kazi. Nikawa pia mjamzito at the same time, na pia nikawa nafanya both. Umeolewa, mjamzito na pia unatakiwa kufanya kazi yako vizuri. Kikubwa ni kuweka usawa, yani muda wa kazi ni wa kazi na muda wa majukumu ya nyumbani wa majukumu ya nyumbani. Lakini pia kikubwa nilichojifunza pia ni kuweza kupata wasaidizi. Mfano, wakati naenda Marekani nilikuwa na watoto wawili wadogo. Mmoja alikuwa anakaribia miaka 2, mwingine alikuwa na miezi 7. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, kuenda Marekani kuna msichana wa kazi ilikuwa ni ngumu. Lakini bahati nzuri niliweza kwenda na mdogo wangu mmoja na msichana mwingine ambaye alikuwa kama mtegemezi. Lakini kwenye mila za Kiafrika hao ndugu zako wanakusaidia watoto. Kwa hiyo familia inaweza ikakuwezesha ukaweza ukatimiza majukumu yako vizuri huku wakikusaidia majukumu mengine ya familia. Kwa hiyo hao ndugu zangu nilioenda nao Marekani walikuwa wananisaidia kuangalia watoto wakati huo huo. Kwa hiyo niliweza. Kuna majukumu ambayo unakuta labda uweze hata ukamwachia mtu, kuna jukumu la mtoto inabidi labda uamke asubuhi sana au uamke usiku ulifanye umalize ndio uendelee. Lakini pia wakati naanza kazi ndio hapo mnapata hizi scholarship za kwenda kusoma hizi kozi ndogo ndogo za fupi fupi za kujiendeleza. Nakumbuka nilienda Geneva kwa miezi kama 6 hivi nikiwa na mimba ndogo, ikaja ikakua huko huko. Ikawa inakaribia miezi 9 na nikamaliza shule ikiwa na miezi 9, wiki ya 38. Kwa hiyo nilikuwa mjamzito, mimba ni kubwa, rafiki zangu walikuwa wananishangaa, yani unaendaje kusoma na mimba? Lakini kwa sababu nilikuwa nataka nipate vyote, nipate mtoto na nipate elimu, nilikuwa napenda kusoma, nikaenda nikasoma. Bahati nzuri nikaja kujifungua Tanzania wiki ile ya 38. Kwa hiyo nilifika hapa nikakaa kama siku 2, ya tatu nikajifungua mtoto wangu, nikawa nimeachieve hiyo diploma nimeipata na mtoto nikampata. Baada ya kumaliza hiyo nimejifungua ndio nikakaa kidogo nikaenda Marekani, na kule nilikuwa nimesoma specialization program on multilateral diplomacy, yani kozi ambayo inakufundisha mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo waga nahisi labda ile kozi ya mahusiano ya kimataifa ndio ilinisaidia nikapata hata hiyo uhamisho wa kwenda kuhudumu katika ubalozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa.
Labda nguvu kubwa ya mwanamke katika diplomasia haipo kwenye hotuba kubwa, huenda ipo kwenye uwezo wake wa kusikiliza kabla ya kuamua, kuweka binadamu mbele ya tofauti na kuamini kuwa hata mataifa yanaweza kuelewana kama binadamu wataamua kuheshimiana, kwa sababu wakati mwingine amani ya dunia huanza kwenye sauti tulivu kabisa ndani ya chumba cha mazungumzo.
Kwanza Tanzania tuna bahati kubwa sana kwa sababu anayeongoza diplomasia yetu ni mwanamke, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwanza kwa yeye kuwa mwanamke, tumeona diplomasia yetu imekuwa sana, imebadilika kwenda kwenye mabadiliko chanya na makubwa kwa kweli. Wanawake, kwa kuwa wanawake kwanza wana nafasi ya kujenga mahusiano kwa urahisi. Na diplomasia kwanza kabisa ni kitu cha mahusiano. Mahusiano ya watu ambayo sasa yanakuja yanakuwa kwenye mahusiano ya kiserikali na mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo kwa kuwa mwanamke anakuwa na nafasi kubwa ya kujenga mahusiano. Lakini la pili kubwa ni katika kuunganisha. Wanawake tunayo karama ya kuunganisha, kutengeneza madaraja. Kwa hiyo kwa kuwa mwanamke, Mheshimiwa Rais wetu, na sisi tunaomsapoti kama wanawake au tunaofanya kazi chini yake, tunafanya kazi ya kujenga madaraja na kujenga mahusiano ya nchi kwa nchi, Ya taasisi kwa taasisi, taasisi za nchi na nchi yetu, ndani na nje. Na Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kujenga mahusiano katika nchi za ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, SADC, Afrika kwa ujumla. Hata kwenye eneo langu la Asia amefanya kazi kubwa sana ya kujenga mahusiano na nchi za Asia. Eneo nyingine ambalo wanawake wana mchango mkubwa kwenye diplomasia ni katika masuala ya majadiliano, kwa maana ya kwamba negotiations. Wanawake wanaonekana kuwa wanaweza kufanikisha majadiliano kwa urahisi zaidi na kufikia makubaliano mazuri kwenye mambo mbalimbali. Eneo jingine ni eneo la amani. Masuala ya amani, wanawake wanaonekana kuweza kuwezesha upatikanaji wa amani kwa urahisi kutokana tu na ile nature ya kupenda amani, nature ya kupenda kukuza na kulea vitu. Kwa hiyo hiyo pia inajitokeza kwenye diplomasia kwamba wanachukua nafasi ya kujenga amani kwa urahisi zaidi.
Na wakati dunia ikiadhimisha wanawake katika diplomasia, swali halibaki tu kuwa wanawake wamefika mbali kiasi gani, bali ni wasichana wangapi wanaoangalia leo na kuanza kuamini kuwa wao pia wanaweza kuizungumza Tanzania mbele ya dunia. Huenda diplomati mkubwa ajaye wa Tanzania kwa sasa yupo darasani.
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu mnaoishi hapa Netherlands na nchi jirani zilizoko karibu na Netherlands, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika maadhimisho ya Siku ya Utamaduni wa Mtanzania yatakayofanyika tarehe 9 Mei 2026 hapa The Hague. Maadhimisho hayo yanafanyika kwa mara ya tatu sasa, ambayo yatawakutanisha diaspora wa Tanzania kuadhimisha utamaduni wa Tanzania kwa kula pamoja chakula cha asili cha Tanzania, kuonyesha mavazi yetu, ngoma tunazocheza, nini tunafanya tunapokuwa na furaha na mambo mengine mengi ya kuelezea Utanzania wetu.
Historia ya diplomasia haijengwi tu na mikataba na mikutano. Wakati mwingine hujengwa na mwanamke mmoja aliyekataa kuamini kuwa nafasi yake ni kubaki nyuma. Mwanamke katika diplomasia si tu mwakilishi wa taifa, bali ni sura ya matumaini ya dunia yenye kusikilizana zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, leo tumetembelea hapa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tumetoka kuwasikiliza wanawake ambao wapo katika diplomasia na wameweza kukupa storia zao mbalimbali ili kuwaje wakaingia, changamoto zao, lakini mafanikio yao, na pia wamekuambia mdau yoyote ambaye unataka kuingia katika diplomasia, hasa mdada, nafasi bado ipo ya kutosha, na duniani ni asilimia 21 tu ya wanawake katika diplomasia. Basi ulikuwa na mimi, jina langu naitwa Ana Mtua. Mpaka wakati mwingine tena, nikutakie wakati mzuri wa vipindi vinavyoendelea.